Jamani, unatoa macho tena. Niambie, niambie we baba, ni Stella yupi? Huyo Stella unayemlalamikia wewe ni yupi? Halafu nikutoe wasiwasi tu kwamba hizi taarifa utakazonipa hapa ni taarifa za siri, sitazipeleka mahali popote, nitabaki nazo kama taarifa za kiafya. Kwa hiyo nakuomba uniambie, huyo Stella ambaye unalalamika wewe kakutia UTI ni yupi?
Stella yupi? Stella nimtaje nisimtaje? Nauliza akili yangu Komwe, nimtaje nisimtaje Kombo? Mimi lakini mimi simtaji bwana Haji. Binti, mimi hilo swala halijanileta la kutaja watu. Mimi nimekuja hapa nipate tiba, nipeni tiba niondoke. Mambo mengine hayanihusu.
Najua umefata tiba, hujafata maswali eti ni nani aliyekuambukiza. Lakini kwa sababu umekuja hapa ukilalamika kwamba Stella kaniambukiza UTI, sasa mimi ndo nataka kujua huyo Stella ni nani? Kama ni mke wako, basi utakwenda kumshauri wewe mwenyewe aje kituo cha afya apate tiba ili siku nyingine asikuambukize. Lakini kama si mke wako, ni binti wa mtaani, ndo nataka kumjua ili mimi nimfesi, nimshauri aje apate tiba asiendeleze kuambukiza watu wengine. Umeielewa maana yangu baba? Mimi sina nia mbaya kusema kwamba sijui hizo taarifa unazonipa nikaziseme kwa watu, hapana. Mimi ni daktari, naijua misingi yangu vizuri ya kutunza siri za watu. Siwezi kumwambia mtu hiki kitu unachoniambia abadan. Halafu kitu kingine, hii ni kwa sababu ya kulinda afya yako pamoja na watu wengine.
Sasa huyu mbona ananipa mtihani? Nimwambie kwamba Stella ndo kaniambukiza? Stella yupi? Halafu Stella akijua kwamba mimi nimembwabwaja kwa watu kwamba yeye kaniambukiza UTI, si itakuwa kiboko hicho cha mtaani. Huyu anitafutia matatizo. Nimwambie nisimwambie? Eti walimwengu, nimwambie nisimwambie?
Aise, sasa si unaambie we baba, niambie jamani, ni Stella yupi?
Ni Stella Vilasi, Stella yule ana vile Stella sakasokota nywele Stella pale juu pale kwa ni Stella wa Stella wa pale juu kwa
Ko, mimi hata sikusikii baba yangu. Nasikia upepo mtupu unapumua. Kwani unashindwaje kuniambia kutoa sauti vizuri kwamba ni Stella yupi huyo?
Bwana we, nimekwambia binti anaitwa Stella, anasokota vinywele namna hii, anakaa pale juu kwa mapacha juu. Stella ni binti fulani hivi, ni mrembo, lakini sasa ndio hivyo kao. Binti Stella anakaa juu pale, anaitwa Stella.
Aise, bado sijakuelewa kwa kweli. Sijakuelewa kabisa kwa sababu unatoa upepo we baba, unapumua. Bado sielewi unazungumza kitu gani. Basi naomba uniambie, unipe location tu, anakaa sehemu gani?
Aha, anakokaa, anakaa pale juu kwa ukipita pale mabati kuna nyumba ina geti jeupe. Ushamjua?
Ah, ingekuwa wewe ungemjua. Na mjuaje wakati mtu mwenyewe unatoa upepo mtupu? Unatoa upepo mtupu we baba, sikusikii unachokiongea. Unapumua.
Napumua vipi?
Unatoa upepo mchafu. Mimi hata sikuelewi bwana. Hebu subiri nikupe tiba. Achana nalo hilo, limeisha.
Ala, hutaki location tena?
Kwa sauti gani uliokuwa nayo? Nimegairi. We subiri upewe vidonge vya UTI uondoke.
Hata ingekuwa wewe ungemtaja, simtaja.
Nitafanya uchunguzi mwenyewe na atapatikana tu. Haiwezekani kila mwanaume anayekuja hapa hospitali, Stella, Stella analalamika Stella ndio kamwambukiza UTI. Sasa huyo Stella ni nani? Na lazima nimpate.
Afande Kwicho, ushirikiano tuliouonyesha katika kuitafuna pesa ya Bikachala itabidi tena tuuonyeshe katika hili. Sio mie nafokewa, mwenzangu wajificha huko. Bikachala kaja hapa, kama unavyojua wale mabwana waja kututishia nya kesi twafungua. Kwa hiyo Bikachala ataka pesa yake kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi alotutuma.
Kwani Bi Kachala una wasiwasi gani? Hii kesi si ya kwako peke yako. Hii kesi ni ya kwetu sote, kwa sababu pesa yako tayari tushakula. Kama tumeshindwa kuwazuia wale mabwana kufungua kesi, lakini si kwamba kesi imekwisha, sio kwamba ndo wameshinda kesi hivyo. Bado kesi itaunguruma na nina imani tutakusaidia kivyovyote vile. Kesi hii utashinda.
Hewala.
Hapana, hayo sio makubaliano yetu kabisa. Hatujakubaliana hivyo. Makubaliano yetu yalistiki kuwazuia wale mabwana wasifungue kesi kabisa, na pesa niliyoitoa ilikuwa ni ya kazi hiyo. Kama mmeshindwa kuwazuia wafungue kesi, kazi mmeshindwa. Naomba mnirudishie pesa yangu, mimi nitajua nitashinda vipi kesi. Hilo swala la kesi nyie haliwahusu. Kama mshaifungua, nipeni pesa yangu niondoke.
Usinitolee macho Ngunga kama kitofyala au kana kwamba mjusi kabanwa na mlango. Wewe ndo mkuu wangu, sasa nataka kukusikiliza. Ni uone ubunifu wako wa kuyang'amua mambo. Tunalimalizeje hili? Pesa tushakula, mie hapa sina hata senti 5.
Mie mwenyewe pia hapa sina hata gwala, ukurutu mtupu hadi mwisho wa mwezi labda ndo nitakuwa na senti, na huyu bibi kachachamaa ataka pesa yake. Labda tumuombe mwisho wa mwezi tumpatie.
Bi Kachala, siye tumekuelewa na tena tukuombe msamaha kwamba utusamehe kwa sababu umetupa kazi tumeshindwa kuifanya, lakini katika kurudisha pesa twakuomba. Sasa hivi wenzako mifuko imetoboka, jua lawaka hadi mifukoni hatuna hata gwala. Tunaomba mwisho wa mwezi huu tukupatie pesa yako. Mimi sina subaraheri kabisa. Pesa yangu naitaka sasa hivi hapa niondoke. Nataka pesa yangu nyema bwana.
Sa weye Bikachala unakuelekea pesa yako hatutakupa kwa sababu tushakwambia pesa sie tumekula na saizi hatuna gwala hata senti. Subiri mwisho wa mwezi.
Ehe, wala. Na kama itashindikana hivyo Bi Kachala, siye pesa yako hatutakupatia na hauna kitu chochote cha kutufanya we. Msijiamini sana madogo. Naweza nikawaripoti mmekula rushwa.
Halo, acha
Au nifanye hivyo?
Usifanye hivyo.
Nauliza, nifanye hivyo?
la
Wacha.
Haya, nipatieni pesa yangu niondoke sasa hivi hapa.
usifanye.
Mie nakupatia sasa hivi hapa pesa yako Bi Kachala. Wacha niongee na mke wangu anikope pesa. Siwezi kupoteza kibarua changu kwa sababu ya 100,000. 100,000? Pesa yangu mimi sio 100,000. Nilimpa 500,000 huyu ndugu yako hapa. Ala, Ngunga, kumbe ywanipiga mkwanja ndele. Wapewa 500,000 mie wanipa 100,000. Sasa mie nakwambiaje? Nitalipa 100,000 nilokula. Pesa ilobaki utalipa mwenyewe. It have been long time my friend to see you. Niliwamishi sana. Haya yote ni kwa sababu ya Stella kanipakaza UTI vibaya mno yule mwanamke. Mama we. Ai tate. Wai mimi. Jamani, Stella ameoza hajaoza?
Ameoza.
Stella ameoza hajaoza?
Ameoza.
Nini? Sikia, sikia kitu hicho. Spiriti. Kipara spiriti. Shamu spiriti. Lucy spiriti. Nani spiriti? Chichi wote spiriti. Ai mama we. Hapo sasa. Huku sasa. Kule sasa. Ai mama.
Samahani binti, mimi naitwa Fuvu alimaarufu kama Sunga Mbisi. Huko kijijini nilikotoka wanapenda kuniita hivyo, Sunga Mbisi. Sasa mimi nilikuwa napita hapo njiani, ila nikasema si vibaya nije kidogo nipate maelekezo kwako, kwa sababu mimi ni mgeni hapa mjini. Nimetoka kijijini huko na watafuta ndugu zangu bwana, waliondokaga kule takribani wiki nzima sasa. Wamekuja mjini na hatujui huku imekuwaje, hatuna mawasiliano nao. Sasa nikasema haiwezekani sisi tukae tu kule bila kujua wenzetu wamepatwa na matatizo gani. Ngoja niwafuate. Sasa nilitaka kujua kama ulishawahi kusikia hapa mjini kama kuna taarifa ya watu waliotoka kijijini. Kuna mmoja anaitwa Mjomba Nchumali, mwingine anaitwa Matonya.
Aha, sawa. Sasa wewe mzee, hilo tufunyuku kichwani mili linanitisha. Ungelivua basi ili nikuelekeze.
Samahani binti, mimi ndo nilivyo. Sio kasema hili mbona linacheka cheka ovyo ovyo. Mimi ni mganga wa kienyeji na haya ili tufunyuku unalosema kichwani, haya ni masharti ya mganga. Mizimu imenipa hili fuvu nisilivue, nikilivua tu basi nguvu za kiganga zinanitoka. Kwa hiyo binti, samahani sana, kumradhi. Kama unaweza kunielekeza hivi hivi nitashukuru sana.
Aha, okay. Sasa mzee, mimi huyo mjomba Nchumali namjua kwa sababu nilishawahi kukutana naye mara kadhaa. Nadhani ndio huyo huyo kwa sababu naye aliniambia ametokea kijijini. Lakini Matonya huyu kwa kweli simjui. Hilo jina ni geni kabisa kwangu. Sasa kama unahitaji kukutana na mjomba Nchumali, Naomba twende nyumbani kwangu.
Naijua hiyo. Mwanangu alinambia, baba, buu nabu huko mjini, usikubali mtu akukaribishe ndani kwake bila sababu yoyote. We binti, unataka ukanitoe figo?
Jamani, we babu, mimi nikutoe figo kwa nguvu gani nilizokuwa nazo? Sina nguvu hizo kwa kweli. Hebu twende nyumbani kwangu, usiwe muoga nawe. Twende, mimi nitakuelekeza kwa sababu mjomba Nchumali mara ya mwisho alikuwa nyumbani kwangu na mtoto wake anaitwa Shemtoi, namjua. Alafu mimi usinifanye kwamba simjui. Namjua mwanae anaitwa Shemtoi.
Hapo kidogo naanza kukuamini. Kweli mwanawe anaitwa Shemtoi. Nimekuamini binti.
Kwa hiyo umekubali kwenda na mimi nyumbani kwangu, si ndio?